Isaya alitabiri. Ninasoma Isaya 28 kuanzia hapo, wacha nisome kuanzia hapo 14. Biblia inasema hivi: basi lisikilizeni neno la Bwana, enyi watu wenye dharau, mnaotawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu, kwa sababu mumesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Haleluya!
Amen.
Hii kitu nairudiaga sana sana, kama watu wataweza kufunguka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana tuko mpaka saa hii watu wa Katari, mnaniona, mmekusanya mkitaka kujiunga na sisi, na mkituona msipige simu, tuko kwa online, na uandike umetuona kutoka wapi. Sababu saa hii tutakuwa tukienda live. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shida ya mwanadamu huyu, mtu aliweka mapatano na nini? Eh? Na kifo. Haleluya.
Amen.
Na hii kitu imetesa watu wengi sana. Na ndiposa unakuta ikifika tarehe fulani lazima mtu afe. Maana wale wazee waliweka, walikuwa wanajuaga vile wanabadilisha. Haleluya.
Amen.
Na siku moja nilikuwa nazungumza na wazee wengine, hawakujua kama ninajua siri zao. Ng'ombe hai wanakataka waifuatanishe mwaka kwa mwaka. Unanipata? Mwaka. Lakini watu wakaanza kusema hii kitu watu watajua kuna shida hapa katika boma. Ng'ombe ikaletwa ya mwaka moja, mwaka mbili, eri bandu kweba lilibe. Lakini wale wakasemaje? Nenda ulete ile ng'ombe iko hapo ya miaka 7, imezaa mara 5, ije ndio itoshe mbo. Lakini si mboga. Haleluya.
Amen.
Si mboga. Wale wazee wanajua ni kitu gani wanafanya. Juzi tulikuwa tunajifundisha hapa. Ndio unakuta watu wengi marika nyingi saa hii hawaoni. Kwa sababu gani? Kila kwa manyaniki. Hii uko wenu. Atakapo ndio kwa. Eh? Ama inaona. Kwa zani. Unajua wale watu wanaenda na macho. Wakishaenda na macho watakwambia unaona na huo. Huoni. Hii kitu ambacho huwa napenda kurudia hapa ni kwamba watu hawa walio ndani ya Yerusalemu, kwa sababu mumesema tumefanya agano na mauti. Sasa hii si majini. Haleluya.
Amen.
Hii si nini?
Si majini.
Hawa wazee walizungumza na shetani mwenyewe. Na walipozungumza na shetani mwenyewe wakafanya mapatano, wakarudi wakafanya mapatano na kuzimu na shetani mwenyewe. Kuoa watakuja kutumika bure. Lalo wolo na kimbolo. Kuna siku moja nilikuwa nazungumza hapa. Kwa mfano Raheli na Lea. Kwani nani hakuwa anaona yule msichana? Eh? Eh? Alibadilishwa ile sura aone ni yule mdogo. Lakini alipoingia kwa nyumba ile sura ikaondolewa. Chikucha beni Labani hicho.
Na mahali popote kuna hizi vimbolo, mtu akifika miaka 38 anaanza kupotea macho, alafu saa zote wo kusanya misigo wokunda kubona watu wokunda kugala. Unanipata? Maanake wakati aliletwa eko ndu kanduba venekelo usebuye. Sasa sile nduba iliisha. Haleluya. Amen. Sile nduba iliisha. Eh? Na kama iliisha, ile ukoo itakuwa na shida, kwa sababu hakuna msichana anaweza olewa kama hawatajua hii siri ya kuvunja zile madhabahu watoke. Hawezi kukaa na Bwana. Haleluya. Hawezi kufanya nini? Hawawezi. Hayo madhabahu, siku moja nilikuwa nafundisha hapa, utakutana na kijana atazungumza na wewe vizuri kabisa, mcheke naye vizuri kabisa, lakini baada ya dakika sura yako tayari ishabadilishwa. Na baada ya dakika kidogo, si mtasema mtaenda nyumbani kwa Bwana kwao, wavangwa kando. Ai, mwana wapo hiyo uhu wewe kwa sindezekana. Bwana asifiwe sana. Hai. Welisena kwa sindezekana hai nasikana putu ma utakwabe nufunya makosa. Kwamenda kunyolo nyonya chongo. Huu ni mbaha kuliko ini. Na unajua atakaa pale miezi kama 6 akona ile sura. Sema mama. Akona ile sura ya hizo siku, itakaa pale miezi 6. Sasa vita itaanza. Oh, atama wako rie. Vele inini maunu mayunu unlowi. Mich ono kunlowi. Bwana asifiwe sana. Sasa yale madhabahu itacheza ile boma, kama hakuna watu wenye hekima, ile boma itaanguka. Bwana asifiwe sana. Siku moja, unajua ile msichana wangu ile wa TZ, si unamjua? Eh? Yule alikuwa anaimbaga hapa. Eh? Hii ni kobo kobo. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka kuzungumza nini? Hata kama walikuwa wameweka maagano gani? Haleluya.
Amen.
Hata kama walikuwa wameweka maagano gani?
Gani?
Silivunjika.
Amen.
Mpaka walikuja uliza. Yaani mtu hapo mpaka yaani umwenda na ndege. Mbia he. Mmoja sinda kota moyo hapo niko. Nenda na ndege basi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa madhabahu ukishaisikia, ukishaielewa, ukijitoa mahali ulifungiwa, maana vandu vakishuku ndio bikubwadia. Maana veko na shekelerago relisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yakundike kukalovolwa ono muntu kureda mufu kila saa. Vele ni hai neshi namanya mshahara wange neshi kwa chingo naloda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unanipata? Sasa madhabahu aina hiyo lazima ukubali, mimi hii madhabahu imenitesa, nijitoe. Ukishajitoa unatoa watoto, watoto wanakuwa rahisi kutoka. Haleluya.
Amen.
Lakini kama unakuwa kisekia utashangaa. Nazungumza na watu wale hata wako Qatar. Kuna watu wako tayari kukuja Kenya, lakini becha bekuwa muzi ndio kuna klabu chingi chiagilo. Iwe miaka yose hivi isiri. Pesa alitumana na ukacha wacha mnyinyi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata godoro ya bana ba skulu nde ikuchala iye.
Kwani unafikiri nini? Ni madhabahu. Umesikizana na mtu, bwana, mimi naenda ng'ambo, nitabaki na watoto, nitabaki na nyumba, pesa nitakuwa nikikuletea ununulie mabati. Nafikiri atanunua mabati. Ataenda kukomboa nyumba Voi. Nanipata? Na gasi tanu kwa loda. Sasa ndio ameloda gasi. Na yeye amewasha mpini, ametoa hata majembe mpini ameiweka kwa store. Pende chimlungo sawasi. Haleluya.
Amen.
Sasa shetani ni mjinga. Biblia inasema hapa wanapofanya mambo hayo si kwamba wanafanya kwa ukweli, wanafanya kwa uongo. Wanasema ni ukweli lakini ni uongo. Haleluya.
Amen.
Na ndiposa unakuta siku moja nilikuwa nafundisha kanisa. Haya. Watu wengi wamezoea kuweka nini? Naitwaje? Hizi picha za Yesu.
Stick. Hizo stick.
Eh?
Irija picha mchoro wa Yesu.
Yule si Yesu. Yule si Yesu. Ushapana Yesu. Na unajua watu hawajajua hiyo siri. Lakini ukiambia watu na wanasema kwa manyire bada. Mtu aliyejichora namna ile alikuwa anang'ang'ana watu wasimwabudu. Sio kama nipata. Sasa ndiposa unakuta watu wengi wameteseka, ameweka hiyo sanamu, hiyo picha ya Yesu. Kidogo ndilwa niyo picha. Na wala nyoro ni mapepo. Haleluya. Ile picha haisaidii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile picha haifai nini?
Haisaidii.
Haisaidii. Wacha twende mbele. Nataka kwenda tu moja kwa moja mpaka 18. Agano lenu mliloagana na mauti litabadilika tena, mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifunikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Haleluya.
Amen.
Ukiona katika ukoo kuna roho ya kujinyonga katika hiyo ukoo, kumanya madhabahu yeko. Hata wapinge, kuna madhabahu.
Madhabahu.
Ukiona roho za vifo, mimi siku moja nilikuwa nafundisha hapa, kama madhabahu ni mazito kabisa, hawa watu wanazika mara ngapi? Mara 4 kwa mwaka. Na ukifuata utakuta hiyo kama ni mwezi wa 4, inategemea hiyo madhabahu iliyoko mwezi gani. Tarehe ni ile ile. Haleluya.
Amen.
Tarehe
Ni ile ile.
Hata ikifika Disemba, ambapo kama ni Disemba yale madhabahu inakuja. Kuna madhabahu yalikuwa yanachinjiwa ng'ombe. Haleluya. Madhabahu
Ya kuchinjiwa ng'ombe.
tena zingine si za kukula. Shimo kubwa, ng'ombe iriko. Na ukifika wanaambia hai yapo hapa ni sindano. Lakini wameshajua ni kitu gani wamefanya. Uwayo area yose ng'ombe rarikwa. Hakuna mtu atafuga ng'ombe hapo. Kwani shikana? Hawa watu ni watu ambao wanataka ukikuja hapa si ati waonee huruma. Anipata? Na kama walizika ng'ombe ama mbuzi ama kuna mahali kwingine walizika hata paka, shingine kufuga pusi. Hakuna siku utafuga pusi. Kama utafuga itaenda kwa jirani.
Hata kama ni mbwa ukifuga itaenda kwa jirani, maana zilizikwa. Haleluya. Amen.
Amen.
Eh? Mama Dibora, uko na pusi?
Niko na pusi wa kwanza alienda kwa jirani.
Eh.
Huo mwingine mpaka sasa yuko lakini hajazaa.
Eh. Eh.
Amekaa miaka sijui miwili.
Hata sasa si madhabahu imevunjika, sasa ndio imebaki kwako.
Eh.
Na wangu Apostle alikaa miaka 4 lakini sasa amepotea hata tumuone.
Si nafika ile siku ya ile madhabahu kwamba walikuwa wanafanya msako, ukacha kuwa pusi. Ibo mandika navyo kepusi. Kafuatishwa nini? Naitwa nini? Siafu. Kufuatia, kufuatia, kufuatia mpaka pusi na hamu. Kutoka 12. 12, 12. Inasema hivi: maana nitapita katika nchi ya Taita usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Taita, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Taita. Mimi ndimi Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii inasema Misri, lakini sisi hatuko Misri saa hii, tuko Tai.
Taita.
Kama ni mgange, Bwana anasema nitapita katika nchi ya mgange, nitaua ng'ombe na mwanadamu. Mimi kuna kitu moja huwa nazungumzaga waelewe. Wacha nini mambo ya kusema ati oh, Bwana tulikuwa tumempenda, lakini Bwana alikuwa amempenda zaidi. Hiyo injili nilipojua hiyo injili ni ya urongo, niling'ang'ana na kujitoa katika madhabahu. Haleluya.
Amen.
Nikiingia katika ukoo wetu, hata siku moja tulienda mahali wanapiga kelele, mwanamume mmoja alikufa, mama wanapiga nduru, wewe masia bebe ni mwana isi mwanake mpaka mama. Lakini ni kupiga kelele vipi wewe? Kwani abasi haya babikite lobele kwanza hawa ni watesi wao wanatusumbua sana. Bwana siwe sana.
Amen.
Huyu asikizagi mambo huyu. Olema dezo randweke apa olema fuma kwa mti. Dabonyere juu chini kaduma chukuba kabonya bada imeshindikana. Kwa hivyo nimsikie Bwana. Bwana asifiwe sana. Na walipong'ang'ana hivyo, waliweka maagano. Walipong'ang'ana sasa wakakuja kwa mama. Kwa bemba nyau umwana mzito kana ukanya na umuntu lema isu iko a. Tense bona ubalikaga. Chambona makanya na miaka linga. Isi ushaka shadabu kamori wakaranda. Tamori wakaranda kusiri na ndiye kuna shida ingine. Hai. Kiroko nyama malombi. Bwana siwe sana.
Amen.
Pengine amefanya maovu. Lakini kitu cha muhimu sasa, wewe mwenyewe Biblia inasema nini? Kama kwenu ng'ombe zinakufa, watu wanakufa, lazima ung'ang'ane kujidisconnect katika yale madhabahu. Haleluya.
Amen.
Tena bila uoga. Haleluya.
Amen.
Bila
uoga.
Kaona kwa kana bobata kama uko na uoga hata usikuje. Siku moja tulikanyaga hapa. Mahali ingine mwembe ng'oka kubwa sana. Kisorongo. Kakawa. Kazi dawe gonya kisorongo cha kuduka kum.
Chadumwa mpaka ahada chiona. Bwana asifiwe sana. Sasa kama huyu mtu alikuwa amezikwa kwa kisorongo, unyonge chofi kiona dimu. Bwana asifiwe sana. Na kama hutajitoa hapo ama hutapata mtu wa kukutoa, unafikiri utafaulu? Haleluya.
Amen.
Sasa lazima wewe mwenyewe, mambo ya madhabahu mimi wanaeleza watu, wewe mwenyewe, hakuna mtu atakwambia ati oh, nataka tuvunje madhabahu. Unamwaminije? Halo? Unamwaminije? Ha? Utamwamini? Lazima madhabahu ni wewe mwenyewe ung'ang'ane. Ukishang'ang'ana wewe mwenyewe ufunguke. Ukishafunguka unafungua boma yako.
Amen.
Halo?
Amen.
Unafungua kama ni biashara. Hata kama unaenda ng'ambo kwenda kufanya kazi ng'ambo, utakuja unarudi Kenya mwenye heshima. Halo?
Hello.
Sio kusia kindonyi airport kwa chadikalia, ai napata kisirani, nguo zimeibiwa. Hai. Kisirani kwa hii madhabahu kisirani. Pengine hukufuata. Hukufuata kamili, na kama ungefuata ungepata nini?
Baraka zako.
Ungepata baraka. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Haleluya.
Amen.
Ni hapo hapo 12 unaenda tu hapo mbele. Sasa kuna siri ambayo nataka nikufunulia hapo. Na ndipo saa mingi unapigiwa kelele. Haleluya.
Amen.
Wakati unaenda kwenda kutafuta Mungu. Haleluya.
Amen.
Kuna watu hapa nao hawataki kupata Mungu wa kweli.
Kwa kweli.
Biblia inasema wakapewa manguo. Ama Biblia yako inasemaje? Eh? Halo? Wakapewa nini? Na hizi nguo walizopewa zingine zilikuwa za kucheza ngoma, za kucheza disco, za kucheza masherehe. Na ukisoma Biblia vizuri, ikifika hapo mbele, ikabidi zile vipini walizokuwa nazo wakati Musa ako mlimani, Haroni akaambiwa, toeni hizi vipini, fanye nini? Tuzichemshe, hatuwezi kuabudu bila kitu. Haleluya.
Amen.
Walitekwa nyara na hawa watu kwamba mnatoka, lakini mpaka mwende na nguo zetu. Tukitaka kualika kama ni kwa dansi, mvae zile nguo zetu. Wale wa Israeli hawatajua kama ni Waisraeli. Mimi nanipata hapa sasa. Na niko kwani kuonanga bantu watu wengi saa hii. Mtu ameokoka lakini akitembea na njia, nasikia hii miti ukichemsha inapoesha mgongo, hii ukichemsha unapoesha kichwa. Maanake swalipewa madawa hata wakati wa kutoka miti fulani, mkifika mkisikia homa mnachimba. Haleluya. Na hiyo kitu ndio kimetesa watu. Watu wako ndani ya kanisa na shida zile ambazo wanazipitia, afadhali yule mtu wako huko. Unapata?
Kwa sababu gani? Mimi wanaulizaka maswali. Kama hii shida tunaipata tukiwa ndani ya nyumba ya Mungu, ilitoka wapi? Halo? Iliingiaje? Wewe ni Mwisraeli, wakati wa kutoka katika ukoo wenu ulitoka na nini? Ulienda mahali mwanamke amepewa, msichana amepewa ng'ombe, akifika kwao anakatiwa mvumo. Okay, mao hii ni kishu cha ng'ombe, umejikonektiwa na nini? Halo, umekonektiwa na ile ukoo. Na ile ng'ombe usijaribu kuifunga mahali kwingine, uifunge pale pale ile mvumo ama muku umepandikiza. Haleluya.
Amen.
Na ndiposa unakuta kwa nekelo kijuto, lakini mambo yakifanyika kungumuzi kindo mkwange huwa inakuja pale kupiga laini. Kwa manya oko mzee, unajua wewe ni wetu, hata kama uko hapa tuko na deni. Bwana asifiwe sana. Mko na deni?
Amen.
Na wakishapiga hivyo unasikia kama ni ng'ombe inaanguka.
Naanguka.
Maana madhabahu nyingi za Wataita walikuwa wanaua ng'ombe. Madhabahu nyingi za Wataita walikuwa wanachukua wanawake wa kubeba. Kulikuwa kuna mambo ya tuongozi. Eh? Ngokubona baba sarose nabe kunda anaanza kupakia nguo. Sasa wale ni wale wale. Kulikuwa kuna tongozi. Walitumia madhabahu ya Labani. Sawe bwana he. Toka asubuhi, ai. Huyu ni nani tena? Hai. Unajua kikwetu hewezi huwa msichana mdogo ukawacha mkuu. Sasa kwa nini umenifanya hivi? Sitapiga hesabu bwana. Silo ulipiga hesabu miaka 7, hata huyu ni 7. Haleluya.
Amen.
Na ndiposa unakuta madhabahu haya ya kuzunguka usipojua yatakutesa sana, mpaka wewe mwenyewe ukubali kujitoa. Hakuna mtu anaweza kang'ang'ana na wewe. Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu anaweza fanya nini?
Kung'ang'ana na wewe.
Kung'ang'ana na wewe. Ukacha kuche kulale, tena shida. Lala. Siku kama hii, unajua watu nilikuwa nawasaidiaga. Hata kwa mwezi nilikuwa nafanyaga mara mbili, lakini kaja nikaona hawaelewi. Nanipata. Na bantu wengi badakabana na kama maji. Mimi naona wale watu walienda Jerusalem. So walipita kwa maji. Eh? Alafu kwa nini wanapeleka maji hapa pita? Ile inajulikana, yale maji ni matakatifu. Ile maji iko na roho wa Mungu. Ikakaja watu wale wazito wanapita kwa hiyo maji. Hai, ni maji. Paka mwingine alikuwa ameenda huko, dada mmoja akasema, sasa si tutengenezee kisima kama ile iko Yerusalemu. Kwambia kutengeneza si kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kutengeneza si
Si kazi.
Paka watu wajipange, kwa sababu hiyo madhabahu inatingisha kuzimu. Pita juu ya maji, kuzimu inachomeka. Miungu ya kwenu inafanya nini? Inaanguka. Wacha tuanze hapo juu. Mungu, usikie sauti yangu katika malalamiko yangu.
Unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu, waliounoa ulimi wao kama upanga, wameelekeza mishale yao maneno ya uchungu, wapate kumpiga mkamilifu faragani. Kwa ghafla humpigia wala hawaogopi. Walifanya hodari katika jambo baya, hushauriana juu ya kutega mitego, husema, ni nani atakayetuona? Haleluya.
Amen.
Sasa ni wewe mwenyewe, hata wafanye mtego. Halo?
Halo.
Hata wafanye mtego, kuna Mungu aishie milele.
Amen.
Kuna Mungu anayekupigania.
Amen.
Kuna Mungu anayejua jina lako.
Amen.
Anasema hata kama wanapiga shabaha, hawatakufanya nini? Hawatakupata. Sasa lazima uelewe, hakuna mchawi wala mganga ambaye anaweza akainuka apigane na nyota yako. Sasa Bwana ukisoma Biblia hapo chini nasema, kwa hiyo Mungu atawapiga shabaha kwa mshale, mara watapigwa. Ndivyo watakavyokwazwa, ulimi wao wenyewe ukishindana nao. Wote waoneao watatikisa vichwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wakati wanapoendelea kukupiga, wakati wanapoendelea kukufanyia mitego, Mungu anafuata hao nyuma na nini?
Na mishale.
Na mishale. Kwa hivyo ukivunja madhabahu, kasikira nduru ngera mfumo kwa kuduka, hiyo hata usisumbuke. Halo?
Halo.
Usisumbuke.
Usisumbuke.
Maana Bwana mwenyewe ndiye atapiga mshale. Si wewe.
Amen.
Ni wewe usimame kwa neno.
Amen.
Ukishasimama kwa neno, basi Mungu anafanya kazi.
Amen.
Na Bwana atubariki sana.
Amen.
Hata wale wako nje, wale wako mbali, wako Qatar, wako Dubai, wacha Mungu kajidhihirishe kwa siku hii. Hata wale wako na magonjwa ukawaponye. Wale wako na mateso ya nyumba zao ukawaponye. Ponya visa zao, ponya mishahara yao. Kuna wale hawajapata mishahara, Bwana ukaponye mishahara yao katika jina la Yesu. Kawachilie neema kwa ajili ya watu wako. Nakemea kila nguvu zote za kuzimu, mipango yote iliyopangwa kinyume cha maisha yetu, hata wale ambao walitutegea mtego, ulisema utawalinga shabaha. Wacha Bwana shabaha hiyo ikakue ni ya kweli katika jina la Yesu. Baba, ninakuheshimu kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen. Simama tuombe.